Tumeona inafanyika hii fainali ya Biko Challenge, lakini vipi kuhusiana na wewe, labda tutegemee kuona kitu kama hiki pia kupitia ngoma zako?
Naam. Inategemea kama nyimbo zangu wakizipokea vizuri, basi na challenge nikifanya ikiwa inanivutia, itajikamua na mimi nitafanya pia.
Unahisi kwa nini ngoma zako hazipokelewi vizuri?
We, ngoma zangu hazipokelewi vizuri, una uhakika?
Umesema mwenyewe.
No, yani kusema kwamba hiyo nyimbo itakayotoka, kwa sababu kitu kinachotoka hujui, unajua kwamba watu wataipokea vipi, right? Kwa hiyo kazi yangu ikitoka ikipokelewa vizuri, basi ikija challenge itajibeba.
Okay, kwa wasanii ambao wako WCB sasa hivi, Queen Darleen ni mtu ambaye yuko kimya sana. Huu ni uongozi au mwenyewe tu umeamua kukaa kimya basi?
Hakuna mtu anaweza kuamua kwenye kazi kukaa kimya hata siku moja, ni uongozi. Yes.
Okay, kwa hiyo tutegemee kuona kitu kutoka kwa Queen Darleen lini?
Mwezi huu tu. Mwezi ukiisha usijatoa kazi, njoo nichape vibao nyumbani.
Okay, mtu naomba umzungumzie kidogo, MBOSSO ni mtu wa aina gani?
MBOSSO ni mstaarabu, pole, kimya, mwanamuziki mzuri.
Okay, zile rumors ambazo zilikuwa zinatambaa mitandaoni kwamba una mahusiano na MBOSSO mpaka watu waka screenshot zile message kwamba MBOSSO I miss you nini zile, umezipata nahisi?
Yes. Kwanza kabisa mimi bwana wangu hakuna mtu yote anayemjua. Hapo unamjua bwana wangu?
No, ndo.
Kwa hiyo mimi hata nikitembea na wewe siku mbili tatu lazima watu watahisi bwana wangu. Mimi bwana wangu hajulikani na sidhani kama atakuja kumjua, labda mpaka mwenyewe niamue. Lakini bwana wangu naye MBOSSO, mimi mdogo wangu nafanya naye kazi, mwanamuziki mwenzangu, tupo ofisi moja basi. Kwa sababu sitaki kuibiwa, sitaki kujitia headache ya mapenzi. Sio sijiamini, lakini kikubwa kinachotakiwa heshima. Bado hajanitolea barua, hajanioa. Mila zetu za Kiafrika sio umtangaze mwanamume kabla bado hajakuoa. Atakaponioa, tutakapokuwa kabisa tunaishi pamoja, basi kila mtu atapata nafasi ya kumjua. Lakini mapenzi sio kutambulishana mabarabarani tu, mitandaoni. Tutakapokuja tukiachana, nikimleta mwingine mtaniita mimi malaya, uongo. Lakini nikimstiri na yeye akinistiri mpaka tutakapokuja kuoana, mtakapomuona mpenzi wangu, mtajua kwamba yule alioana, lakini hata kama tumeachana tulikuwa tayari tumeshaoana. Hivyo
Okay, tumemwona MBOSSO yuko Zanzibar, Lava Lava pia alitoka kaenda Kenya. Tumeona Rayvanny anaenda Mayotte, HARMONIZE yuko Marekani, Diamond yuko Namibia. Vipi kuhusiana na Queen Darleen?
hao wote wana kazi zao bado zinafanya vizuri, unanielewa? Wanapata show. Kwa hiyo ukiona mimi nipo basi ujue bado sijapata show. Lakini utakaponiona natoka ujue tayari nitakuwa nimepata show.
Watu wanazungumzia hilo kwamba Queen Darleen sasa hivi amedrop, yani sio Queen Darleen yule ambao tunamjua Queen Darleen wa zamani. Unajua
Kuongea ni kawaida kwa binadamu, kwa sababu hata mwenyewe hapo naongea kuniuliza hilo swali kama hilo. Ni kawaida, kila kitu na time yake.
labda kitu gani ambacho sisi hatukijui kuhusiana na Queen Darleen?
Mzuri, Queen Darleen ni mzuri sana. Alafu watu hawajui, unaniona eh?
Mzuri katika sekta gani?
Mapenzi. Yes.
Okay, mbali na hivyo ni kwamba mziki asilimia kubwa mmekuwa mnatoa nyimbo sahi na mmefanya hivyo labda kutumia hii hapa challenge za kucheza madansi ni kwa nia ya kukuza kipaji cha dance au kwa ajili tu ya kupromote nyimbo zenu?
Kupromote pia lazima upromote, kwa sababu unapofanya kitu kama hicho una promote ili kila mtu ambaye alikuwa hana time ya kusikia atapata kusikia na kuijua ili aicheze, aimbe, apate kuingia kwenye hiyo challenge. Kwa hiyo inatusaidia sisi na inawasaidia na wao, ndo kama hivi ikitokea nafasi ya shindano la watu kugombania pesa. Kwa hiyo tunasaidiana.
Okay, lakini mbali na hivyo pia ni kwamba huwa watu wengi wanaandaa madau makubwa sana kama hii hapa ya siku hii hapa ya leo ya JIBEBE, wameandaa dau kubwa sana. Kwa mfano labda ukaandaa ya kwako challenge, utaandaa dau gani?
Hapo sasa mwenzangu, hayo mambo yajayo yanafurahisha.
Eh bwana, umetisha.